Naitwa Consolata, tarehe 7 mwezi wa 9 ni siku yangu nzuri, siku ya furaha. Nimefunga ndoa na mume wangu kipenzi Francis. Hivyo Mlimani City alikuwa ameenda kununua simu, akaniomba namba nikamnyima, akanisubiria kwenye gari nikampa, akawa anipigia usiku kucha, simjibu, namwambia tu nakupenda. Akaniambia nitakuoa kwa sababu unadharau. Nikamwambia mimi sio viwango vyako. Akasema ipo siku tutajua mimi na wewe nani sio viwango vya mwenzi. Leo amethibitisha kwamba wote ni viwango vimoja. Nampenda asilimia 1199. Watu wengi sana, kwa sababu mume wangu ana watu wengi, mimi pia na watu wengi, tuna ndugu, marafiki, tunaishi vizuri na watu, kwa watu watakuwa wengi, tutaenjoy tena na tena.
Vijana ambao hawajaoa wasisubiri muda. Wengine wanasema kwamba mpaka wajitafute kwanza, lakini haina maana kwamba ujitafute ndio uoe. Unaweza ukaoa kwa wakati wowote ambao unataka, kwa sababu ndoa ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na washauri ndugu vijana wenzangu waingie katika ndoa, maana ndoa inaleta amani ya moyo, na pia unapata nani mtu wa kusaidia katika mambo yako ambayo yalikuwa hayawezekaniki ukiwa peke yako. Kwa hiyo nawaasa vijana waoe, wasikae mabachela muda mrefu. Mimi binafsi kwa sababu ya mila na tamaduni za Kiafrika, inatakiwa wazazi waelewe kwamba mila na tamaduni zipo ndio, lakini wanapaswa kujua kwamba watoto hawawauzi bali wanawapa maisha. Wasiwatoze mahari kubwa wazazi, wanani wawaachie watoto waweze kuenjoy maisha ya ndoa.
Harusi yetu imefana sana, watu wamekula,
ni nzuri, tumeenjoy, watu wamekula, wamekunywa,
bado kulala sisi wasiopungua 1000.
1000.
Baba harusi saa 7 tulifunga ndoa.